Mafundi wanatumia bidhaa za Magic Builders International. Unapotaka kuskimu ukuta, unaskimu kwa kutumia Magic Builders International. Dada, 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 samahani, samahani. Unaskimu ukuta kwa kutumia Magic Builders International. Niko huku Masumbwe. Hala, like, comment, share. Ukurasa wetu ni ule ule, Magic Builders International. Ulikuwa unaenda wapi? Anyosha mkono juu tuombe, kwa sababu Mungu kakumba vizuri. Haya, sema mimi Angel
Mungu.
nampenda Steve,
Nampenda Steve.
sitamuacha maisha yangu yote. Nimemwokota na yeye kaniokota.
Ehe. Unatoka wapi?
Sasa nilikwambia nime
Nijibu.
taratibu.
Taratibu nini?
Baba Chambuso.
Hebu nisikilize. Umepanga na marafiki zako unakwenda Dodoma marathon, si ndio? Mimi uliniaga. Mmepanga kwenye grupu lenu huko la Chilamwina, mmejiandikisha tunakwenda marathon na tiketi kabisa umekata. Mimi uliniambia.
Baba cha
Rudi hapa, rudi hapa, rudi hapa. Rudi hapa.
utaniua jamani, lakini mimi baba.
Haya, nipe habari za marathon. Nipe habari za marathon. Hebu niambie tofauti ya Dodoma na Sodoma kama sio herufi ya kwanza. Alafu cheki ulivyochoka. Hebu cheki, cheki ulivyochoka, cheki.
Sasa Baba Chambuso, mbona unanisukuasuka?
Sawa, umekimbia, nipe medali. Lete medali.
Baba Chambuso, taratibu basi, unanichanganya akili mpaka
Yaani mimi ndo nakuchanganya kila umekuchanganya mastafu wa Dodoma.
nimesahau hoteli.
Hivi da eneo lote kubwa hili, wewe mpaka ukakimbia Dodoma. Wakina Filibert Bayo walikuwa wanatoka hapa na kukimbia London, Marekani, Urusi, Sweden. Wewe unaenda kukimbia pale. Pale kuna bunge, kuna UDOM, kuna Ikulu. Au umeenda kukimbia nini?
Ndio.
Ah, nitajie rafiki zako walikuwa nao. Si lile group la mishanga zile ile nimeona mnaposti. Yaani wewe, hebu angalia mimi natoka hivi. Sijanyoshewa hata nguo. Mwanamke yuko Dodoma.
Rudi.
Chambuso kaja hapa juzi, mamake hayupo huko Dodoma. Hivi hebu niambie kufanya nini?
Nisamehe tu kwa sababu ilikuwa ni
Ah, ulilala hoteli gani? Na nani? Usiku mbona video call uko upokei?
si mtandao kule unasumbua,
Ukiona mke wa mtu anaenda Dodoma mwenyewe anaenda kwenye shughuli zingine.
mtandao unasumbua kwa shughuli gani?
Ah, mtandao unasumbua usiku eh. Mchana. Haya, nionyeshe picha ambazo umevaa nani nguo unakimbia.
Mchana simu. Sasa mimi simu ilikuwa inasumbua.
Hebu nisikilize. Unaona hivi unavyoamua unaondoka unaenda kwenye marathon ni kwa sababu unaishi na mimi. Nikikuacha wewe, hakuna rafiki, hakuna bwana ndiye kutongoza.
Nisamehe basi.
Nikusamee vipi na kusamee vipi? Tulia kwanza, nakusamee vipi? Yeye nakusamee vipi kivipi yani?
Baba Chambuso, basi unisamehe.
Sikia. Nilishakwambia mimi Migo Migo Warriors. Na silaha hizi. Hebu chague nikupige na silaha gani? Wewe ni hapa tunagawana majengo ya serikali. Unaenda mochwari, mimi naenda jela.
Kwa kosa gani? Kwenda tu kukimbia.
Umekimbia medali iko wapi?
Nakwambia bahati mbaya nimeisahau.
Alafu mbona wanawake wote mliotoka Dodoma mmechoka? Yaani mmechoka mkooi.
Si ndio?
Tulia. Nikuue kizungu au nikuue kimigomigo Warriors?
Baba Chambuso, lakini mbona tumepishana huko baba?
Leo na yani leo sikuachi.
Mbona tumepishana huko?
Nakwambia leo sikuachi. Leo uponi. Afungue begi lina nini?
Kuna nini? Kuna nguo tu za kukimbilia zile nilizokimbia nazo.
Na umebeba mabegi mawili sio?
Sasa msi kuna viatu na vitu vyangu vya nani?
Wewe nitakumwaga blue band wewe.
Ah, nisamee basi.
Wewe.
Ah, nini?
Wewe.
Nisamee, nisamee Baba Chambuso, nisamee. Utaniua baba.
Hii au hii, chagua moja.
Hazifai zote. Nisamee mume wangu Baba Chambuso.
Piga magoti.
Nisamee.
Sio nakusamehe, sema hivi, omba msamaha hivi. Sema nisamehe mume wangu.
Nisamee mume wangu.
Sijomba, anko ni wale ambao kidogo wanajiweza. Kuna hawa wajomba Kiswahili Swahili. Yaani anapoteaga tu kwenye ukoo.
Mnasikia tu bwana, huyu ndugu yenu kaenda kuishi Kibaigwa. Sasa wewe au unaenda kukaa Singida. Singida sehemu ya hali zetu unaishije huko? Unasikia ndugu yenu Asef kaanzisha maisha Kibaigwa. Kibaigwa ni sehemu ya mahindi. Mtu unakaa akwambia sasa hivi ndugu yenu uko Kiteto. We njugu mawe. Yaani kuna mjomba huyo, yeye anakimbiaga, anaji isolate tu na wenzake, hataki hata afe nani yeye aji. Hao wajomba anaitwaga mjomba Rashidi au mjomba Maulidi, mjomba Josefu. Yaani wao matatizo yani wani wanayapenda. Alafu utakuta huko labda anakunywa pombe za kienyeji tu. Matatizo yote aji, atakufa mamake aji, atakufa dadake aji. Alafu watoto wake utakuta mtoto wake wa kwanza anaitwa Mateso, mwingine Shida, mwingine si kitu. Yaani mtoto anamuita si kitu kwa Kiingereza maana nothing. Yaani huyo mjomba alafu siku mkimfumania sasa ndo mmekutana naye kwenye shida. Yaani unatafutaga shida moja ya kawaida, labda anakuja kwenye ubatizo. Watu wanakufa tu muhimu aji. Kwenye ubatizo ndo huyo shangazi anawafuata. Hapo mjomba wenu ndo alikuwa afadhali yani hapo. Alikuwa anavaa kiuno 4 kutoka 26. Yaani alikonda mpaka baa tunamfuata klabu ni. Yaani huyo mjomba akosagi. Hawakosi mjomba na solo. Yaani hawakosi mjomba kama hao. Mjomba kaacha maeneo yote. Aenda kukaa Katavi. Sasa unajiuliza ni huyu. Sasa fanyeni mambo yenu mkiwa mnauza nyumba ulisi kaja. Yaani lazima mtamuona, lazima. Wewe mjomba unatoka eti sehemu za kuishi uzioni, kuna Dar es Salaam, Ilala, Kinondoni, Ubungo, unaenda kukaa Miono. Wewe unaendaje kukaa Miono? Aya, huyo mjomba. Alafu kunakuwaga kuna ndugu, aidha mama mkubwa au shangazi au mama mdogo. Yaani huyo msiba wowote anataka kwenda hata kama hana nauli. Hivi unajua kwa mfano mtu amefariki Mwanza, Kisesa, wewe uko Dar. Unajua ukienda kuzika kama una nauli ya kwenda na kurudi naye ni sawa sana maiti. Yaani wanakuwaga na huruma hao. Ay ay ay, atachukua hata kodi ya nyumba. Hata kuja kualia jamani, mimi atanifikiriaje marehemu? Marehemu atakufikiriaje kashakufa? Yaani yeye lazima akazike, hata sumbuadi watoto wake. Nimekwambia nitumieni nauli na wapalazi, nyinyi sio watoto wangu. Mimi nikose kumzika fulani, mimi nimecheza naye. Mmecheza naye nini? Wewe zamani mlicheza nini zamani? Kulikuwa kuna hata PlayStation, amecheza nini mdako? Yaani lazima. Au kwenye ukoo utamkuta mtu anaumwa, anapata mikosi, ana matatizo kila siku, yani ikitokea bara hili limempata, bara hili limempata. Yaani katika watu wako 100, labda basi limekosea njia kaja kugongwa yeye. Unajiuliza labda kalogwa na ndugu hajalogwa, ana nuksi, kenda kwa wachungaji kuombewa, kenda kwa mashehe, anaswali, anasali kila Jumapili. Yaani vitu vyote anafanya kile bado ana nuksi. Sasa ukija kuchunguza unakuta kumbe hata nguo alizovaa ni mitumba ya marehemu ambaye aliuawa kikatili Marekani. Trust is the process.